Shalom shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe hekima ambayo itabadili historia ya maisha yako. Ni mtu ambaye unataka utajiri, ni mtu ambaye unataka maarifa, ni mtu ambaye unataka ustawi, ni mtu ambaye unamtaka mjue Mungu zaidi, ni mtu ambaye unataka ubadili historia ya maisha yako. Leo nataka nikwambie kwamba unao uwezo wa kutumia ulimi wako kupata chochote hapa duniani. Una uwezo wa kubadili historia ya maisha yako. Una uwezo wa kutengeneza mioyo mingi kuokoka kwa sababu ya neno lako la kinywa chako. Mungu alipokuumba akakuweka hapa duniani, amekupa mamlaka, nguvu na uwezo kwenye ulimi wako wa kuweza kutengeneza chochote au kuharibu chochote. Maisha ya watu wengi hapa duniani, ndimi zetu zimekuwa ni chanzo cha kuharibu, chanzo cha kutesa, chanzo cha kufunga, chanzo cha kuhukumu. Nataka nikuulize hivi kwamba ni mara ngapi utatumia ulimi wako kuokoa mamilioni ya watu? Ni mara ngapi utatumia ulimi wako kuwabariki watu wanaokulaani? Ni mara ngapi utatumia ulimi wako kufungua milango ya watu wengi waliofungwa? Leo nguvu isiyo ya kawaida imesha kufunika kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 19 mpaka 22, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Yesu anasema hivi kwamba katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Mstari wa 20, ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule, moyo wa mtu mbaya haufai kitu. 21, midomo ya mwenye haki hulisha watu wengi, bali wapumbavu hufa kwa kuwa hawana ufahamu. Mstari wa 22, baraka ya Bwana hutajirisha, wala haichangamani na huzuni nayo. Nataka nikwambie leo baraka za Mungu zitakuandama na utatajirika. Lakini cha pili, utashangaa kwamba ulimi wako utaanza kuwa ni fedha teule. Kila utakachokinena kuanzia dakika hii kitaanza kubeba nguvu na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Ulimi wako umetumika kulaani kwa muda mrefu, umetumika kutukana kwa muda mrefu, umetumika kunena mambo yasiyofaa kwa muda mrefu. Leo lazima useme, ulimi wangu anza kubariki kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie hivi kwamba kila utakakokuwa, utakakosimama na utakachokisema utakuwa na kibali cha hali ya juu. Iwe ni kwenye siasa, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye huduma, chochote kile utakachokiongea kitakuwa na nguvu kwenye ulimwengu wa roho hadi kuangusha ngome kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia dakika hii, kwanza, uwe ni kazini, uwe ni kwenye biashara, uwe ni kwenye huduma, chochote kile utakachokinena, ulimi wako utakuwa ni fedha teule ambao watu wengi wataokolewa, watu wengi watakombolewa, watu wengi wataacha maovu, watu wengi watalishwa kwa neno lako kwa jina la Yesu Kristo. Leo umebarikiwa ulimi wako na utakuwa mtu mkuu, na baraka za Mungu zitaandamana na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.